Mguu kwa mguu.
Mambo 10 yasiyosemwa kuhusu Rais Magufuli.
Hayo mambo 10 yamefungwa ndani ya uwezo wa vipaji ambavyo Mungu aliviweka ndani ya Rais Magufuli, na hakuna mwenye guts za kuyasema kwa sababu ama ya kuogopa atatafsiriwa vipi na watakaoyasikia, au kupoteza kupendwa na watu ambao wakiyasikia hayo hawatampenda tena.
Ndio.
Sasa mimi hapa najilipua tu kwamba kama Mungu ananipenda, kwangu mimi hiyo inatosha,
Nipo tayari.
maana nipo hapa kwa ajili yake na natimiza mapenzi yake, na niko huru kuyatimiza mapenzi hayo katika nchi hii huru yenye amani na utulivu ya Tanzania. Na nisipoyasema then mimi ndio nitakayewajibika kwa kuyasema hayo. Lakini pia ninapoyasema, wako Watanzania wenye akili timamu, wenye nia safi na wasio yajua katika utaratibu nitakaouelezea kuyachambua.
Ndio.
Wakiyasikia wakayasikia vizuri, yatawasaidia kuwa na mtizamo sahihi na waseme mambo sahihi, na kama ni kutokusema basi wajue hawasemi, lakini wawe wanajua hayo mambo sahihi ninayokwenda kuyasema. Mambo 10 yasiyosemwa kumhusu Rais Magufuli.
Kusanya kodi kwa wingi
La kwanza ambalo ninaanza nalo ni uwezo wa kukusanya mapato. Alipoingia madarakani, nchi ilikuwa haina fedha. Katika kipindi kifupi, Rais Magufuli alianza mikakati ya kukusanya mapato kutoka kwenye vyanzo ambavyo hata havikuwahi kutumika kukusanya mapato.
Hii itakuwa pengine si habari njema kwa wale ambao wamezoea kutupa mikopo, kutupa misaada. Ni habari mbaya kwao. Kwa hiyo pengine ndio maana halisemwi, kwa sababu likisemwa ndio wataendelea kukosa hii nafasi ya wao kutoa hela ambazo wanapata riba.
Yaani ungeandika mchanganuo wako alafu wapelekee, hakupi hiyo msaada kabisa. Na ndio maana kwa uwezo alionao Rais Magufuli ameweza kukusanya kutoka kwenye vyanzo vya ndani.
Vipaumbele vya serikali ninavyotarajia kuiunda
Dhamira yangu ni kulinda kilicho cha Tanzania.
vitakuwa ni kupunguza urasimu ili kuongeza kasi ya utekelezaji wa maamuzi na miradi ya serikali, kubana matumizi kwa kupunguza yale ambayo kutokana na hali yetu ya uchumi kwa sasa yanaweza kuepukika, na kurejesha nidhamu ya serikali na utumishi wa umma kwa kuongeza uwazi na uwajibikaji.
Huyu ameahidi na ametekeleza. Amewezaje kutekeleza? Uwezo wa kukusanya mapato.
Na mgambo limelia, shime Tanzania.
Tunaweza. Nakwambia tunaweza katika yeye. Hakuna mtu anayemwamini Mungu akashindwa kufanya lolote analolitaka.
Vita hii ya kiuchumi inayopiganwa duniani tutaweza kwa kumwamini.
Nakwambia tunashinda tena, tumebakiza kwa mimi ninavyoona asilimia kidogo sana imebaki. Tukimpa tena heshima ya kumpa nafasi, nakwambia atamaliza yote. Mheshimiwa Rais, nikwambie wewe ni ua la Tanzania, tena wewe ni faraja ya Tanzania. Tunakupenda, usiogope. Watu wanavyoongea maneno yao usiogope. Mungu atakulinda usiku na mchana, pamoja na mawaziri wote na wabunge, msiogope. Yesu yuko kazini kuwalinda wateule wake. Madamu umesimama katika haki, hakuna atakayetengua haki yako. Simama katika kweli na kweli itakuweka huru.
Sisi ni Tanzania mpya, tunaweza.
Uwezo huo wa vipaji hivyo hausemwi, na hausemwi si kwa sababu hauonekani, ni kwa sababu Ya wivu tu dhidi ya Rais Magufuli wa kutaka kumdhoofisha apunguze ama kasi ama aachane kabisa na kujikita katika hayo anayoyafanya ili tubaki hewani au njia panda, kitu ambacho hakiwezekani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani mojawapo ya uwezo wa Rais Magufuli ni kutokurudi nyuma.
Mguu kwa mguu.